Katika kijiji cha Mamae wilaya ya Misungwi jijini Mwanza, binti aitwaye Paulina alifaulu kwenda kidato cha tano kwa ufaulu wa daraja la pili. Ndoto zake za kusoma zilitaka kukatishwa na wazazi wake waliopokea mahari ya shilingi milioni 2 na kumuozesha kwa polisi. Wazazi hao walikiri kupokea hela ya mahari kutokana na hali ngumu ya maisha, ijapokuwa mtoto wao alikataa kuolewa na kutaka kwenda chuo kumalizia masomo yake.
Mama mmoja alikuja hapa kutuambia kakaangu anataka kuoa, na kweli tukakubali, lakini kupitia maamuzi ya yule binti alituambia mimi nataka niende chuo. Kwa kweli sisi tukaona chuo waga wanasoma huku wanaolewa.
Alikuja tu kuja kuposa huyo bwana.
Wakiongea na vyombo vya habari, wazazi hao walisema walipokea fedha na kukubaliana na posa hiyo, kwani polisi huyo alikuwa yuko tayari kujitolea na kumlipia ada ya masomo mtoto wao. Wazazi wa Paulina walikiri kosa ambao wamelifanya na kuahidi kutorudia tena kitendo cha kutaka kumwozesha binti yao. Pia kusema watakuwa mabalozi wazuri kwa familia nyingine kujifunza kutoka kwenye familia yao.
Mimi naieleza tu serikali kwamba sitalirudia tena hili kosa, kwa maana hiki kitendo nilikuwa sitegemei kwamba kitatokea, lakini mimi ndo maana nazidi kutoa shukrani kwa mkuu wa wilaya pamoja na uongozi wote ambao uliojumuika hapa, kwa sababu kwa hiki kitendo ambacho kilichojitokeza hapa, mimi sitarudia tena kwa hicho kitendo. Na tena nasema kwamba na kwa ndugu zangu wote waliomo hata humu kijijini, na wenyewe itakuwa ni moja ya kujifunza kupitia familia yangu.
Nasema mwanangu aende akasome na sitarudia tena, nimejifunza.
Mkuu wa wilaya ya Misungwi Paul Chacha anaeleza alipopata taarifa za binti huyu kutaka kukatizwa masomo yake na kuolewa, alichukua hatua za haraka kuzuia ndoa ya mtoto huyu ili mtoto huyu aende kuendelea na masomo yake. Akiendelea kutoa maelezo, mkuu wa wilaya alitoa wito kwa jamii kwamba mambo ya ndoa za utotoni yakome na kusema kwamba mtoto wa kike anapaswa kusoma na kutimiza ndoto zake kama mtoto wa kiume. Wazazi waache tabia za kuwaozesha kwani zinakatiza ndoto zao. Aidha, alieleza kwamba wao kama serikali wana jitihada za kutoa elimu kuhusiana na swala hili, lakini pia kutoa msaada mwingine pale panapowezekana. Misaada hiyo ni kama kutoa fedha za kulipa ada na kutoa mahitaji mengine mbalimbali kwa ajili ya kuwezesha watoto hawa kusoma na kutimiza ndoto zao.
Mtoto wa kike anatakiwa asome kama wavulana wanavyosoma, afikie malengo yake kama wavulana wanaweza kufikia malengo yao bila kuwa intervened na kitu cha aina yoyote ile. Ndio maana sasa serikali tunasimama kuhakikisha malengo yao yanafika. Wazazi wanaweza kawa na tamaa moja kwa sababu zifuatazo. Moja, kwa sababu ya hali za kimaisha, lakini pili, uelewa tu wa kawaida. Sasa ndio maana tunaingilia pale tunapoona kwamba ni swala la uelewa, tunatoa elimu. Pale tunapoona ni swala la hali duni, basi tunajitahidi kusaidia kwa namna inavyowezekana, lakini kwa hali hiyo hiyo inayokuwepo. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwamba mambo haya yakome, yaani mtoto wa kike asichezewe.
Akiendelea kuongea na wazazi wa eneo hilo, alisisitiza kwamba wazazi na jamii yote kwa ujumla wanatakiwa kuripoti wale wote wanaowaita watoto wao wachumba ili kukomesha tabia hizi, kwani ndizo zinazochochea vitendo hivyo.
Baba, mama na jamii yote inayotuzunguka akisikia mtoto mdogo anaitwa mchumba, akamripoti huyo mtu akachukuliwa hatua, tutakomesha haya mambo, kwa sababu ndio haya haya. Nasikia hata huyu mtoto alikuwa anaitwa mchumba na huyu askari mchumba, mchumba, mchumba. Sasa hatujui mambo mengine yaliyoendelea, lakini pia nashukuru, maana hatua tukuichukua hiyo tu, tulishamfikisha kwa mganga mkuu akamfanyia vipimo vyote, yupo vizuri, ndio maana tupo comfortable kumpeleka shule, na sasa hivi tutamkabidhi kwa afisa ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii na kwa askari huyu watamsindikiza mpaka Ukerewe, lakini kule Ukerewe mkuu wa wilaya ya Ukerewe atawapokea. Tunaamini kwamba huyu mtu aliyekuwa anataka kumwoa huyu binti hatajaribu kumharibia masomo kwa namna yeyote ile. Atakapokuwa Ukerewe chini ya mkuu wa wilaya ya Ukerewe, kwa maelezo yake na matamanio yake, atakuwa na ulinzi madhubuti wa kutosha. Huyu askari nimeamua kumhifadhi, lakini nimempa masharti ahakikishe gharama zote za binti huyu mpaka anamaliza shule anazitoa, vinginevyo nitamripoti katika mamlaka zake za kinidhamu. Na najua majeshi yetu haya hayana mchezo kwa askari ambaye hana nidhamu kama huyo, lakini amekiri na ameomba radhi, naamini atatekeleza kama alivyoahidi. Vinginevyo serikali ni hii hii na jeshi ni hili hili, tutamripoti, hatua zitachukuliwa kulingana na na mamlaka zake za kinidhamu. Mimi natoa wito kwa watu wa Misungwi, yani tabia kama hizo waache. Hawa watoto wahakikishe kwamba kila binadamu ameumbwa, Mungu ana malengo yake. Huyu mtoto ameonyesha jitihada kubwa sana ambazo anaweza akafikia malengo yake mazuri tu. Kwa hiyo kumuoza kwa umri huo wakati malengo yake ni kuendelea na shule ni kumkatili jitihada zake na malengo yake. Ndio maana tukaamua na tumeamua kuweka mguu chini kwamba watoto wote ambao wapo shule lazima wamalize shule na malengo yaliyopo wanayotarajia kuyafikia lazima wayafikie kwa msaada wa serikali. Na ndio kazi ya serikali kuhakikisha jambo lolote ambalo linaweza kumsibu raia kwa namna yoyote, kwa lika lolote, basi msaidie. Ndio maana tumekuja kumsaidia binti huyu.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.